Kwamba Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kushiriki kwenye kutoa huduma za kijamii kwa watoto ambao wamepoteza wazazi wao ili waweze kupata huduma za kijamii kama vile watoto wengine. Rajab Chwaya anaarifu zaidi.
Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi wa kulea na kukuza watoto ambao wamepoteza wazazi wao iliyoandaliwa na taasisi ya Rising Up Friendship pamoja na wadhamini mbalimbali ikiwemo kampuni ya Africa Media Group MGL inayomiliki vituo vya Channel 10 na Radio Magic FM, mbunge wa viti maalum Vicky Kamata ameziasa taasisi za serikali na zisizo za serikali kuwa karibu na watoto hao kwa kuwapatia huduma ambazo watoto hao wanazihitaji.
Ninatumia nafasi hii kuiomba jamii yote turudi kule nyuma tulikolelewa, kwamba mtoto zamani alikuwa ni mtoto wa jamii, sio mtoto wa mtu mmoja. Kule nilikokulia mimi kijijini, mtoto alikuwa anaweza kupewa adhabu na mzazi yoyote wa mtaani pale iwapo amefanya kosa, na baba mzazi au mama mzazi wale mtoto hawezi kucomplain kwa sababu anajua yule mtoto amemzaa ni wa jamii nzima.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Rising Up Friendship Hilda Mgaya amesema kwa kutambua umuhimu wa kuwasaidia watoto hao, taasisi hiyo imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali ikiwemo kuonyeshwa kwa vipindi maalum kwenye televisheni ya Channel 10 ikiwa ni moja ya sehemu ya kuhamasisha jamii kuitikia wito huo, huku mwakilishi wa Africa Media Group Walter Rabinyasi akitoa hamasa kwa taasisi nyingine na makampuni mbalimbali ya wafanyabiashara kuunga mkono mradi huo ambao lengo lake ni kutoa kipaumbele kwa watoto waliopoteza wazazi.
Tunaposema tunamaanisha malezi chanya, tunamaanisha kwamba tunaangalia kesho ya mtoto. Kila mzazi na mlezi awe na jukumu la kuhakikisha kwamba analea mtoto wake vizuri au mtoto wa mwenzake vizuri.
Kulea watoto ni sawasawa na hakuna tofauti na kwenda kusponsor mpira wa miguu au kusponsor msanii anazindua album, huwa wanapeleka pesa nyingi sana, lakini ile upendo pia wauonyeshe, waurudishe kwenye jamii.
Katika uzinduzi wa mradi huo, walezi wa watoto ambao wamepoteza wazazi wao wakiwemo baadhi ya wadhamini walioshiriki kwenye hafla hiyo wameelezea kusudio la kushiriki kwenye mradi huo.
Wafanyabiashara wengi tumekuwa tukiangalia faida tu, kwamba unapata faida tu, lakini unasahau kwamba kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Sio lazima mahitaji sio lazima yawe ya kifedha, kwa sababu kuna watu hao watoto lazima wale, lazima wanywe, lazima wasome.
Katika hafla ya leo tunashukuru Magic FM na Channel 10 kwa kushirikiana na sisi watoto katika hafla hii ambao wameiandaa kwa ajili yetu. Tunawashukuru sana.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.